Ukilizungumzia soka la hapa nyumbani nchini Tanzania kuna vilabu vingi sana, lakini vilabu vya Yanga na Simba kwa kawaida ndivyo ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana au vimekuwa vikitajwa sana. Na unafahamu dirisha dogo la usajili linaenda kufunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, na dirisha hilo litatumika kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho kidogo kwenye maeneo kadhaa hivi kwa kulingana na uhitajio ama kocha anaangalia kwamba wapi pana mapungufu ya kuweza kuongeza. Na ukizungumzia pia swala la usajili, unafahamu Yanga pamoja na Simba jinsi ambavyo vita yao imekuwa siku zote kwenye hata masuala ya usajili kumekuwa na ile kuchukuliana wachezaji. Unasikia mara walikuwa wanamsubiria airport, lakini ghafla ameibukia upande wa pili. Kwa hiyo kumekuwa na hivyo ama hayo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa tabia hiyo ambayo sidhani kama itakoma siku za hivi karibuni ya Yanga pamoja na Simba kuweza kupambania nani ata muini mchezaji fulani ama nani atafanikiwa kuweza kuinasa saini ya mchezaji fulani. Ametajwa mshambuliaji mwingine ambaye yupo kwenye rada za Yanga, lakini pia Simba tayari wameshatia mguu ama wameshatia na wenyewe kambi kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumshawishi nyota huyo kuweza kujiunga na kikosi chao. Karibu sana, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, ndio kazi yangu ambayo inaniweka hapa mjini, na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila asante kwa kila mmoja ambaye ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na taarifa hizi zimekuwa zikimfikia popote pale ambapo anakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha na rafiki yako pia mtu mwingine yote wa karibu yako, ila tufuate kwenye Twitter na Instagram duniani huko Voice Kitaa TV itakuwa ni mpango mzima, au hiyo unaona kama itakuwa ni kipengele, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram na Twitter peke yake. Hakunaga Facebook account hapo. Andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha tu, alafu baada ya hapo utapatana na mimi na kuweza kupeana deals na michongo kama kawaida. Dirisha dogo la usajili litafunguliwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12. Vilabu mbalimbali vitatumia muda huo wa mwezi mmoja ili kuweza kufanya maboresho kwenye baadhi ya maeneo, na hii ni kulingana na mujibu ambavyo mwalimu au kocha anaona kwamba ni wapi kwenye timu yake kuna upungufu au ni wapi kwenye kikosi chake kunahitaji kumuongeza mtu mwingine. Kwa upande wa Yanga, kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze, amesema kwamba ataangalia jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kuboresha angalau kidogo katika eneo lake la ushambuliaji ambalo limeonekana kuwa butu hasa katika michezo mbalimbali ambayo Yanga wameicheza. Kauli hiyo ya Kaze imekuja kufuatia matokeo ambayo Yanga wamekuwa wakiyapata licha kwamba wamekuwa wakishinda, lakini ushindi umekuwa ni mwembamba na kupelekea kelele kuwa nyingi kutokea kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga. Sasa katika kuelekea dirisha dogo la usajili, taarifa zimekuwepo nyingi sana zikizungumzwa na wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na vilabu hivi hasa Yanga pamoja na Simba. Nyota wa klabu ya soka ya Gwambina Meshak Abraham anatajwa kwamba kuweza kujiunga na Yanga, lakini Simba inazungumzwa na wao ambao wametajwa tayari wameingia kwenye rada za kuweza kuinasa saini ya nyota huyo, kwa maana ya Yanga pamoja na Simba zinatajwa kuweza kuiania saini yake ili kuweza kuongeza nguvu katika vikosi vyao. Nyota huyo ambaye anavutana shati na mzawa John Raphael Bocco anayekipiga ndani ya klabu ya soka ya Simba kwenye mbio za ufungaji pale. Unafahamu jinsi ambavyo mambo ya yalivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukitazama pale kwenye orodha ya wafungaji utaliona jina la Abraham pia ama Meshak Abraham ambaye anapambana naye kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Taarifa zilizopo ni zinaelezwa kwamba kocha mkuu Cedric Kaze anahitaji mchezaji mmoja mzawa mwenye uwezo wa kuweza kucheka vizuri na nyavu ama kuweza kutikisa nyavu za wapinzani ili pia kuweza kumuongezea nguvu mtu kama Michael Sarpong ambaye kasi yake ni ya kusuasua licha ya kwamba juzi amefunga bao moja na kusababisha bao lingine la ushindi katika ushindi wa bao 2-0 walipocheza Yanga na Ruvu Shooting katika uwanja wa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na kwa upande wa Yanga imekuwa hivyo, wanahitaji kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupata mbadala wa eneo hilo la ushambuliaji ambako mambo yamekuwa magumu kushinda kuweza kuonyesha kile ambacho wanatarajia baada ya kuweza kupata saini za wachezaji mbalimbali ambao wapo ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na nyota hao wamekuwa wakipigiwa kelele sana kuhusiana na wao kushindwa kupambania nafasi ambayo wanayo. Salehe Jembe ni mkuu wa idara ya mashindano ndani ya Gwambina. Mohamed Almas maarufu kama Mtabora amesema kuwa bado hawajapokea ofa kwa sasa, lakini wanasubiri dirisha dogo lifunguliwe kwanza. Kwa hiyo maanake ni kwamba kama watu watapanda dau, hakutakuwa na sababu yoyote ya kuweza kumzuia mtu hapa. Kwa hiyo mtu tarajia anaweza kuweza kuachiwa. Amenukuliwa na kusema hivi: kwa sasa dirisha dogo la usajili bado, hivyo hakuna ofa ya mchezaji wetu Meshak. Tunasubiri tuone itakuwaje. Kama wanaweza kuja, hilo ni jambo la kukaa tu mezani na kuweza kukubaliana. Ndivyo ambavyo amenukuliwa ama ndivyo ambavyo kimenukuliwa chanzo ambacho kimeweza kunipenyezea taarifa hii. Nyota huyo mwenyewe amesema kuwa hana tatizo akipewa taarifa kuhusu kucheza katika timu hizo kwa kuwa kazi yake ni mpira, na unafahamu hakuna mtu ambaye hapendi kuweza kucheza kwenye vilabu hivi vikubwa, yani Yanga pamoja na Simba. Kwenye CV yako pale unakuwa umeongeza kitu kingine kwamba jamani nilishawahi kucheza hivi vilabu. Kwa hiyo unaingia na wewe kwenye historia. Kwa hiyo Meshack Abraham anatajwa huenda akajiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga kwenye dirisha dogo la usajili, na tumekuwa tukizungumza hizi tetesi, lakini baadaye mambo yanakuja yanakuwa kweli. Kwa hiyo tusubirie siku ya tarehe 15, siku chache zimesalia kuelekea kufikia siku hiyo ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, na timu mbalimbali zitakuwa zikifanya marekebisho. Tayari Yanga wameshakwisha kumleta Saido Ntibazonkiza, kwa hiyo bado kunaonekana kuna uhitajio wa mchezaji mwingine ambaye anaweza kuweza kuwasumbua mabeki wa timu pinzani. Big up kwa mtu anafahamika kama Sako Safari Sako Mutegoa. Jamaa na jina refu kweli. Lakini big up sana kwako Sako Safari Sako Safari Mutegoa. Oh, haya. Big up pia kwa Juma Kitoi kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa George Songo, George Songo. Big up kwa Avelin John. Avelin John, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Malko Bulil, sijakusahau, big up sana kwako, lakini pia nitoe big up kwa Hamisi Kilala. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Asia Mtatifikolo. Big up sana kwa Zuhura pia Abrahaman na wengine wengi, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba, Papli Gwanda aka Patrick, Dominic Petro Mwalongo, Julius Senzia na wengine wengi. Big up zitakujia hapo baadaye. Dirisha dogo tarehe 15. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata uhondo wa taarifa hizi na kuweza kufahamu kwamba ni majina ya kina nani yameendelea kuweza kutajwa kuweza kujiunga na vilabu hivi vikubwa hapa nyumbani nchini Tanzania.
Wape salamu.